Another beautiful day ambayo itakuwa ni siku nzuri zaidi kwa wapenzi lakini pia wafuatiliaji wa penzi la Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki. Imekuwa ni siku nzuri sana kwa sababu motion zao wameshindwa kuzizuia wao kama wapenzi siku zote, na hii imempa respect kubwa sana mrembo na mwanamitindo maarufu zaidi nchini Hamisa Mobetto kwa kuwa anavyojishusha akiwa mbele ya umati, yani ile ustaa wake anaweka pembeni and then respect anampa mwanaume wake. So kumekuwa na maswali mengi kwamba zile caption ambazo waga anaziandika Aziz Ki kupitia kurasa wake wa Instagram and sometimes mpaka kwenye Instagram story, kile Kiswahili kile ndo kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikijudge, mbona shemeji yetu hajui Kiswahili? And then kwenye caption tunakuja tunanyoshoa maelezo, yani mpaka unasema he, huyu nikaandika au kuna mkono wa mtu ambao umesimama? Na watu walikuwa wanahisi ni mkono wa Hamisa Mobetto ambao ulikuwa unahusika kwenye caption za bwana shemeji. Sasa Aziz Ki amefuta hiyo kauli na kuwafunga midomo kwamba jamani, zile caption waga aandiki mke wangu Hamisa, isipokuwa ni mimi mwenyewe waga naandika, lakini we need to know hiki Kiswahili bro umekijulia wapi? Licha ya kuwa sawa umeitumikia Young Africa kwa zaidi ya miaka mingi, and then Kiswahili unaweza kuwa unakielewa kama washikaji zako kina Kim Dennis, mpaka Kiswahili sasa hivi wanakinyosha kama wenyewe ndo wahusika wa lugha yenyewe. Kwa hiyo Aziz Ki ameliweka sawa hilo kuhusiana na caption zake ambazo amekuwa akizipost, ambazo amekuwa akizishare kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwamba huwa anaandika mwenyewe na sio Hamisa Mobetto kama wengi ambavyo walikuwa wakimuhisi kutokana na aina ya uandishi. Lokoma Trending hii hapo imekusanua kuhusiana na caption za bwana shemeji Aziz Ki wa Hamisa Mobetto.